Ninapozungumza kwa habari ya kuisikia, nazungumza kwa habari ya kuisikia kwa bidii, yaani kusikia na kukubali kutenda yale ambayo Mungu anakuagiza kutenda, kusikia yale ambayo Mungu anayaleta kwa watumishi wake na watumishi wake wanayaleta kwetu. Bwana asifiwe. Na ninapozungumzia habari ya kutii au kwa habari, ninapozungumzia habari ya kuifuata, nazungumzia habari ya kuitii sauti ya Mungu. Nazungumzia kutii neno la Mungu. Nazungumzia kutii maelekezo ya Mungu. Nazungumzia kutii maagizo, kutii miongozo ya Mungu, kutii yale maneno ambayo Mungu anaweka kwa watumishi wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaisikia sauti ya Mungu na usiifuate, ukaamua kuto kuifuata. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu na usiiamini. Ndio maana tunaona kuna mwingine asipoamini sauti ya Mungu, hata ukimwombea hawezi kupona. Bwana asifiwe. Lakini nataka tuzungumze kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Bwana asifiwe. Kwa kuanzia, naomba tufungue Samweli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Samweli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Tutaangalia hapa kwa habari ya utii. Neno la Mungu linasema, naye Samweli akasema, je, BWANA huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya BWANA? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana asifiwe. Samweli anamwambia Sauli, je, BWANA anazipenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Mungu? Unaweza ukapigia mstari wa neno, anasema kutii ni bora kuliko dhabihu na kutii ni bora kuliko sadaka na kusikia kuliko dhabihu. Kwa maana yake kutii ni bora zaidi kuliko hata hiyo sadaka unayoitoa. Kutii ni bora kuliko dhabihu unayoitoa. Maanake usipotii hata hiyo sadaka usingeitoa, si ndio? Usingetii sauti ya Mungu kwa habari ya sadaka, ina maana hiyo sadaka usingeitoa. Samweli anamwambia Sauli kwamba kutii ni bora kuliko sadaka na kusikia kuliko dhabihu. Ilikuwa Mungu amemwagiza Samweli kwa Sauli, akawahakikishia kwamba watashinda ile vita na Waamaleki. Alikuwa anampa uhakika kwamba Sauli na Waisraeli wakapigana na Waamaleki, lakini akamhakikishia kwamba watashinda. Lakini aliweka condition. Mungu aliweka condition, akamwambia wahakikishe wakishawapiga Waamaleki wameangamiza kila kitu katika ule mji. Wameangamiza ng'ombe, wameangamiza mbuzi, wameangamiza kondoo, wameangamiza dhahabu, almasi, kila kitu kilichokuwa kwenye mji ule, haijalishi kina thamani kiasi gani, lakini Mungu aliwapa hayo maagizo. Lakini kama vile haitoshi, aliwaambia wamuue hata yule mfalme wa nchi ile ambaye ni Agagi. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya Mungu. Wao wakaenda wakashinda ile vita, lakini wakachukua vitu vyote vinono, wakachukua dhahabu, wakachukua ng'ombe, wakachukua kondoo. Mungu anakasirika. Samweli anamwambia Sauli, ni nini hiki kinacholia masikioni mwangu? Mbona nasikia sauti za ng'ombe, nasikia sauti za kondoo? Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nasikia ng'ombe na sauti, nasikia sauti za kondoo. Sauli anajitetea, anasema tulivichukua hivi vitu ili tumtolee Bwana dhabihu. Dhabihu ni kitu kizuri, si ndio? Ni kitu kizuri kumtolea Bwana, lakini maelekezo ya Bwana yalikuwa waharibu kila kitu. Utaona kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu alichokuelekeza, hata kama kile unachoenda kukifanya kinaonekana ni kizuri, lakini ukiacha kufuata maelekezo ya Mungu umekengeuka.
Unaweza ukachukua sadaka yako. Kuna watu wanachukua zaka wanapeleka kwenye vituo vya watoto yatima. Maelekezo ya Mungu yanasemaje? Au Mungu anakuelekeza nini kwa habari ya zaka? Mungu anakuelekeza nini kwa habari ya sadaka? Ni kweli kupeleka kwa watoto yatima ni kitu kizuri, lakini sadaka zina sheria zake. Anasema mahali pale nitakapolichagua jina langu ndipo mpeleke sadaka zenu pale. Je, sikatai kupeleka misaada kwenye vituo vya watoto yatima, usichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya Mungu yanasemaje? Ndiposa Samueli anamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea mbele tukasema, unaweza ukasikia lakini ukaamua kutokutenda. Naweza leo nikamtuma mtoto nikamwelekeza kitu fulani, akaamua kutokutenda. Amesikia, na wengine tuna nodi mpaka vichwa vyetu tunaitikia, lakini kuitikia kuliko bora ni kule kwa kutenda, sio kwa kuitikia kwa maneno. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana. Sasa kuna ushahidi wa kimaandiko toka mwanzo Mungu anazungumza na wanadamu. Huko ushahidi wa kimaandiko. Ukisoma Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mungu alisema, si ndivyo? Alikaa na kabineti yake akasema. Lakini kama vile haitoshi, tunaona katika Mwanzo 4, unaweza ukasoma ile habari Mwanzo 4, Mungu anazungumza na Kaini. Bwana asifiwe. Mungu anazungumza na Kaini. Mwanzo 4 mstari wa 7, anamwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni, nayo inakutaka wewe, inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Mungu anatoa tahadhari kwa Kaini, anamwambia kwani ukitenda vyema hutapata kibali machoni pa Bwana. Kaini alikuwa analalamika kwa sababu Mungu alikuwa amestakabali sadaka za Habili, kwa sababu Habili alitoa kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini analalamika, lakini Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali machoni pa Bwana. Na kama vile haitoshi, Kaini anaenda anamuua ndugu yake Habili. Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Kaini anasema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Hiyo roho ya Kaini ni roho ya kutokujali. Unatembea kwenye gari unatupa chupa dirishani, unatupa nje, ni roho ya kutokujali. Unamkuta mtoto barabarani labda anaonewa, anapigwa, unapita tu, ni roho ya kutokujali. Unamkuta kipofu barabarani, hawezi kuona, anatembea, labda anakaribia kugongwa, unapita, ni roho ya kutokujali. Sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi watu wanaweza wakakukuta mahali unavamiwa na wezi wakakuacha, roho ya kutokujali. Mungu amekuelekeza vitu vingapi madhabahuni pake? Mungu amesema na wewe mara ngapi kwa habari ya sadaka, kwa habari ya kufunga, kwa habari ya kuhudhuria ibada? Mungu amezungumza na wewe mara ngapi? Au ni ile roho ya Kaini na kufuatilia roho ya kutokujali? Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapata ushahidi kwamba Mungu anazungumza. Ukienda Mwanzo 6, Mungu anazungumza na Nuhu pia. Anamwambia kwa habari ya kuijenga safina. Anamwambia Nuhu ajenge safina, na maelekezo ya Mungu yanajitosheleza. Anamwambia atumie mbao ya aina gani? Anamwambia utumie mbao ya mvinje. Ukiendelea tena, anamwambia urefu uwe kiasi gani, upana uwe kiasi gani. Anamwambia aweke vyumba ndani ya ile safina.
Kwa sababu Mungu alijua kuna wanyama ataingia nao Nuhu. Lakini kama vile haitoshi, Mungu anamwambia tena aipake rangi nje na ndani, kwa sababu Mungu alijua gharika itakuja. Kuna vitu Mungu anaweza akakwambia wewe usijue, lakini yeye anajua mbele yako kuna nini. Yeye anafahamu mbele yako kuna kitu gani. Mungu anamwambia Nuhu ipake lami nje na ndani, na Nuhu anaisikia sauti ya Bwana, anafanya kama Mungu alivyoagiza, na matokeo yake dunia yote inaangamia. Lakini Nuhu na kizazi chake wanapata neema machoni pa Bwana. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, Mungu anazungumza pia na viumbe. Viumbe hivi tunavyoviona. Mungu anazungumza na bahari. Tunaona Yesu anauambia upepo nyamaza, upepo unatii. Tunaona Mungu anaongea na samaki yule aliyekuwa amembeba Yona. Ukisoma Yona 2 mstari wa 10, Yona 2 mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Bwana akazungumza na yule samaki. Samaki wanamtii, samaki wanasikia, upepo unasikia. Kama utakumbuka yule farasi aliyekuwa amembeba Balaamu, alisikia akatii. Mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe tunatakiwa tuwe zaidi, kwa sababu sisi tuna maisha tunayoendea. Wanyama wanakufa wakapotea, sisi kuna mahali tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaotazamia ule ulimwengu unaokuja, sisi inatakiwa tuwe zaidi. Kama samaki akisikia sauti ya Mungu anatii, wewe nataka nikwambie ni zaidi, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona ushahidi kwamba Mungu anazungumza, anazungumza na sisi kila siku, anasema na sisi maneno yake kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, tunasikia, tunaona inasema, kisha sauti ikatoka ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mungu bado anazungumza kwamba Yesu ni mwanaye mpendwa anayependezwa naye, msikieni yeye. Na Yesu ni neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaendelea kuzungumza, mitume wanazungumza na sisi. Mitume walizungumza kizazi kile na maneno yao yanaishi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Tuko pamoja, tunaelewa. Kwa hiyo tuna ushahidi kwamba Mungu anazungumza. Kuna wakati Mungu huwa ananena, lakini huenda huwa hatuzingatii kile anachozungumza, na kwa kuto kuzingatia kwetu tunakuta sauti ya Mungu imetupita. Kuna wakati Mungu anazungumza, kwa sababu hatuzingatii kile anachokizungumza madhabahuni pake, tunakuta sauti ya Mungu imetupita. Tuko vizuri sana kwenye kuomba, tunaomba vizuri sana, lakini tunapata muda wa kumsikia Mungu anasema nini baada ya kuomba. Tunapata muda wa kusikiliza, au ni one way traffic? Sisi tunamwambia tu Mungu, hatutaki kumsikia Mungu anatuambia nini. Jifunze siku ya leo. Bwana asifiwe. Sikiliza sauti ya Mungu. Mungu anakuambia nini? Huenda hilo jambo unaloliombea ulishajibiwa siku nyingi. Huenda kuna maelekezo Mungu alishakupa siku nyingi. Huenda ulipokuwa unasoma maandiko kuna maelekezo Mungu alikupa siku nyingi, lakini bado unang'ang'ana kuomba kwa sababu hujachukua muda kusikiliza tena kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone Mungu anaweza kuzungumza kwa njia nyingi. Mungu anaweza kuzungumza kwa ndoto kama alivyozungumza na mtumishi wake Yusufu. Alizungumza kwa ndoto. Nilitoa mfano hapa Jumatano. Kuna siku niliota ndoto. Niliota ndoto ambayo nilimwona kijana ambaye alikuwa amechoka sana, hana viatu, anatembea lakini hana nguo.
Lakini kijana anayemfahamu. Nikajiuliza Mungu anataka kusema nini? Nimeota niko pale Arusha, nikajiuliza hii ni nini? Nikaendelea kuuliza kuuliza, sikupata majibu. Lakini siku moja tu nikasikia moyoni mwangu, mpatie huyu kijana viatu, mpatie huyu kijana nguo. Kumbe Mungu alikuwa anazungumza na mimi kwenye ndoto. Mungu anazungumza kupitia maono kama alivyomuonesha Danieli. Na maono unaweza ukaona hata ukiwa macho hivi unatembea, ukaona maono. Mungu anazungumza hata leo. Unaweza ukasikia sauti yake ya upole ikakwambia kitu. Je, unatii? Kuna wakati Mungu anazungumza kupitia amani ya moyo. Unaona, unasikia tu unakosa amani. Unaona tu unasikia unakosa amani. Kumbe ulitakiwa labda uombe. Kumbe kuna kitu Mungu anakujulisha. Na ukiacha kuomba unashangaa mara umesikia habari mbaya, mara ajali imetokea, mara msiba, mara hiki. Tulimsikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Ikupa alitoa ushuhuda baada ya somo la Ijumaa, alitoa ushuhuda hapa. Akasema jinsi gani Roho Mtakatifu alimsukuma kuomba. Na alipokuja kuomba hapa, madereva wake kule ni 10 waliponywa na ajali. Lakini asingesikia, huenda kuna kitu kingetokea. Kuna watu walikuwa kwenye mahusiano, labda wakaumizwa kwenye hayo mahusiano. Unakaa unalalamika, kumbe Mungu alikuwa anakutoa. Kumbe ulikuwa sehemu sahihi. Kumbe yale maumivu ni ya muda tu, lakini una maisha mengi yajayo. Hujui kwamba ndoa sio siku moja. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu amekutoa sehemu ambapo ungeumia zaidi. Mungu alikuwa anazungumza na wewe. Kuna watu kabla hawajaingia kwenye ndoa Mungu alishawaonya. Alikosa amani kabisa, lakini akalazimisha. Akasema lazima niolewe, au akasema lazima nioe. Na huenda vijana tunafundishana, tukifika pale juu sema nilisikia amani nilipoomba. Lakini kweli moyoni mwako ulisikia amani? Wokovu ni wa mtu binafsi. Wokovu ni wako binafsi. Usiangalie mwingine anaishije. Usikatishwe tamaa na mwingine, kwa sababu wokovu ni wa kwako binafsi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anazungumza na sisi kwa namna nyingi sana, nyingi sana. Ukiwa mtulivu kusikia, utamsikia Mungu akizungumza. Nataka nikwambie, kwa sababu shauku ya Mungu kukutoa kwenye maangamizi ni kubwa kuliko shauku yako. Yaani wewe unaweza kuona una shauku kubwa kutoka, lakini Mungu ana shauku kubwa kuliko wewe. Kwa hiyo msikilize Mungu anazungumza nini katika maisha yako. Msikilize Mungu anazungumza nini kuhusiana na elimu yako. Msikilize Mungu anazungumza nini kuhusiana na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaendelea mbele, tukaangalia miitikio mitatu ya Mungu anapozungumza na wanadamu. Tunaitikieje Mungu anapozungumza na sisi? Nikaweka kuna aina tatu za miitikio ambazo nilitengeneza case study yangu kwenye kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 30. Hatutasoma hiyo mistari yote, naomba uandike. Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 30. Tukisoma eneo hili tunajifunza habari za Lutu, Mungu alipomtoa Sodoma na Gomora. Tunafahamu kwamba Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya maovu waliokuwa wameyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alizungumza, na kuna kitu kimoja nilijifunza hapa ambacho kabla sijaendelea natamani nikwambie. Anasema kwa sababu ya mtumishi wake Ibrahim, kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Ibrahim, Mungu alitoa Lutu kwenye maangamizi. Sikiliza hayo maneno vizuri, kwa sababu ya mtumishi wake nani? Ibrahim. Mungu alitoa Lutu kwenye maangamizi. Kumbe wakati mwingine Mungu anatutoa kwenye maangamizi kwa sababu ya watumishi wake. Kumbe kuna wakati Mungu anatutoa kwenye maangamizi Kwa sababu ya manabii wake. Anasema Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu kwenye maangamizi. Sasa tuangalie miitikio mitatu. Kwa hiyo tunafahamu kwamba malaika watatu walienda Sodoma na Gomora kwa ajili ya kuharibu ile miji. Na walipofika Sodoma na Gomora, walimkuta Lutu yuko langoni. Lutu akawakaribisha, akawakarimu wale wageni, akawaomba waingie nyumbani kwake, wanawe japo miguu, wale wanywe. Walipofika mule, Lutu akapata neema, akapata kibali kwa sababu anawakaribisha wale wageni mule ndani. Wale wageni sasa, mwitikio wa kwanza nataka uandike mwitikio wa wakwe wa Lutu. Mwitikio wa wakwe wa Lutu. Na tutasoma hiyo Mwanzo 19 mstari wa 12 mpaka wa 14. Tuone mwitikio wa wakwe wa Lutu ulikuwaje. Lutu alikuwa na mabinti wake wawili na kulikuwa na wakwe ambao walikuwa wamewakosa hao mabinti. Sasa mwitikio wa wale wakwe ulikuwaje? Mstari wa 12 Mwanzo 19, Biblia inasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa. Mstari wa 13 anasema, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Mstari wa 14, Lutu akatoka akasema na wakwe zake na wakwezi waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakwezi. Sema akawa kama achezaye. Kwa hiyo Lutu alikuwa kama achezaye machoni pa wakwezi. Wale wakwe wake walimchukulia Lutu kama anacheza, lakini Mungu alikuwa anazungumza nao kwamba anataka kupaharibu pale. Wao wakamwona Lutu kama achezaye. Neno la Mungu linasema, neno la msaada kwao wapoteao ni upuuzi. Wakati mwingine neno la Mungu linakuja unaona kama ni upuuzi. Bwana anasema na wewe unaona kama ni upuuzi, unachukulia kawaida. Mungu anazungumza na wewe unaona ni upuuzi. Anazungumza na wewe kwa habari ya kuhubiri Injili labda. Anazungumza na wewe kwa habari ya matoleo. Lakini ukienda kule kwenye kutoa michango ya harusi unatoa mno. Lakini kipi ni bora? Sikwambii usichange michango ya harusi. Jaribu kupima. Je, umtii Mungu au watii wanadamu? Petro anasema tuwasikilize ninyi au msikilize Mungu. Watu wa Lutu waliona Lutu kama achezaye, walichukulia maneno yake kiurahisi, wakaona ni upuuzi. Lakini kilichotokea ni kwamba Mungu aliwaangamiza. Waliacha Sodoma na Gomora kwa sababu hawakuisikia sauti ya Mungu. Mungu alizungumza nao kupitia Lutu, na Mungu alitoa fursa kwa Lutu. Alimwambia, una watu hapa ambao unataka utoke nao. Ile ilikuwa ni fursa, ilikuwa ni fursa Mungu amempa, lakini wao wakaona kama achezaye. Lutu alikuwa kama achezaye. Usikubali kulichukua neno la Mungu linalotoka madhabahuni, yaani ukaona kama anayesema hapa kama achezaye. Kuna wakati tumeshindwa kupokea kwa sababu tumechukulia poa neno la Mungu linalotoka madhabahuni. Mungu anaweza kumuinua mtu ambaye hafanani hadhi na wewe. Anawezekana ni masikini na fukara kuliko wewe, lakini kumbe ana neno la Bwana ndani yake. Ukaacha kupokea ukapuuzia. Mungu anaweza kumuinua mtoto akazungumza na wewe, ukaacha kupokea ukapuuzia. Na moja ya kitu ambacho kinatufanya tusipokee ni kupuuzia. Bwana anazungumza na wewe unapuuzia. Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie kanisa la Mungu, tusipuuzie maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwitikio wa pili, ni mwitikio wa Lutu na binti zake. Samahani, mwitikio wa mke wa Lutu. Mwitikio wa pili ni mwitikio wa mke wa Lutu. Tuone mke wa Lutu aliitikia nini? Aliitikiaje? Ukisoma Mwanzo 19, nitasoma mistari miwili, mstari wa 17 na mstari wa 26. Mstari wa 17, ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mstari wa 26, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Maagizo ya Mungu yalikuwa ajiponye nafsi yake, asigeuke nyuma. Yale ndio yalikuwa maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni yapi kwako? Maagizo ya Mungu yalikuwa ni ajiponye nafsi yake, asigeuke nyuma. Mungu ametutoa mbali, ametutoa sehemu mbalimbali. Kila mtu hapa anajua Mungu alikomtoa. Kila mtu hapa ana historia Mungu alikomtoa. Na ni neema tu ya Mungu imetufikisha hapa tulipo. Kila mtu anajua. Ukiingia moyoni mwako kuna vitu ambavyo huwezi kuvizungumza hapa madhabahuni, kwa sababu Mungu amekutoa mbali. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema, kanisani wamekuja watu wa aina nyingi, wamekuja majambazi, wamekuja walevi, wamekuja wazinzi. Mungu anawatoa huko. Lakini maelekezo ya Mungu, usitazame nyuma kule ulikotoka, usitazame Misri kule ulikotoka. Wewe unaona kama nyuma ni kuzuri, nataka nikwambie nyuma kuna mauti, nyuma kuna kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya Mungu, tazama mbele. Maelekezo ya Mungu, songa mbele. Wakati mwingine utadharaulika, wakati mwingine watu watakukatisha tamaa, wakati mwingine watu watakubeza. Wewe Mungu amekupa kitu moyoni mwako, labda ni muombaji, usirudishwe nyuma, usikate tamaa. Huenda wewe ni wakarimu sana wageni, una customer service nzuri, wageni wakija unawapokea vizuri, una smile, unazungumza nao vizuri, unabeba Biblia unawaletea hapa mbele. Usikatishe tamaa na chochote, usikatishe tamaa na maneno ya watu, usikatishe tamaa na watu wanakuonaje. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzoni nimesema wokovu ni wa mtu binafsi. Wewe ndio unajua. Katika ulimwengu wa sasa hivi kuna mambo mengi sana, kuna kelele nyingi sana tunazisikia, kuna mafundisho mengi sana, lakini maelekezo ya Mungu ni wewe usonge mbele, usirudi nyuma kama mke wa Lutu. Huo ni mwitikio wa pili wa mke wa Lutu. Mwitikio wa tatu ni mwitikio wa Lutu na binti zake. Bwana asifiwe. Ni mwitikio wa Lutu na binti zake. Tusome Mwanzo 19 mstari wa 30, mstari mmoja tu. Mwanzo 19 mstari wa 30. Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Lutu na binti zake, kwa sababu walisikia sauti ya Mungu. Mungu aliwatoa Sodoma na Gomora. Wao mama mke wa Lutu aligeuka nyuma. Wakwe zake walimuona Lutu kama achezaji, lakini Lutu na binti zake wao walisonga mbele, walipata maelekezo ya Mungu, hawakuangalia nyuma mpaka wakafika Soari. Kwa sababu gani? Walifanikiwa kwa sababu wamepata maelekezo ya Mungu. Ukitaka ufanikiwe katika jambo lolote, fuata maelekezo ya Mungu. Fuata maelekezo ya Mungu. Hiyo ni foundation yako, ni msingi wako wa kufanikiwa. Mungu akikwambia toa zaka, toa zaka. Mungu akikwambia umletee sadaka kamili, lete sadaka. Wengine hatutoi kwa sababu tu tumeamua, lakini si kwamba Mungu atubariki, si kwamba Mungu atulindi, si kwamba Mungu habariki watoto wetu, lakini unaamua tu kutokutoa. Natamani ubadilike asubuhi ya leo, ulisikie sauti ya Bwana, uisikie kwa uzito, ubadilike.
Kama ni maombi usichukulie kawaida. Kama ni injili za mitaani usichukulie kawaida. Kama ni kukarimu wageni usichukulie kawaida. Nataka nikwambie kinachotutofautisha ni mwitikio. Watu wote tunaweza tukaisikia sauti ya Mungu. Watu wote tunaweza tukalisikia neno linalotoka madhabahuni. Watu wote tunaweza tukasikia kwamba ni mwaka wa ushindi. Watu wote tunaweza tukasikia kwamba Mungu ataponya watoto wako. Watu wote tunaweza tukasikia kwamba Mungu atabariki. Lakini mwitikio wetu ndio unaotutofautisha na wengine. Unaitikieje neno la Mungu linalotoka madhabahuni? Kinachokutofautisha wewe na mwingine ni mwitikio wa lile neno linalotokea madhabahuni. Mwitikio wako ukoje? Sisi kama kanisa Mito ya Baraka na wenzetu wote wanaotufuatilia YouTube na popote ulimwenguni, mwitikio wetu ni upi kwa neno la Mungu? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wakati unaokoka, wakati neno la Mungu linahubiriwa labda kwenye ule uwanja, mlikuwepo wengi ndio kwa mnalisikia lile neno, lakini wewe ukaamua kuokoka. Kuna mwingine hakuokoka, alisikia lakini hakuokoka. Wakati Mungu anahubiri, anamtumia mtumishi wake kukuhubiri, mlikuwa wengi pale uwanjani, huenda mlikuwa wengi hapa kanisani, mwingine akalipuuzia, wewe ukalichukua ukaokoka. Ndio maana umefika hapa. Sasa endelea mbele, achukue na maelekezo ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Amen. Sasa tutaangalia vitu viwili vya mwisho. Tutaangalia faida za kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata, na tutaangalia hasara za kutoisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Tutaanza na faida za kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Unapomsikia Mungu kuna faida, mtumishi wa Bwana. Ukisoma Biblia, ukasoma neno la Mungu hili, utagundua kwamba mara zote wana wa Israeli walipokuwa wanakataa kumtii Mungu, walipokuwa wanagoma kumsikia Mungu, walipokuwa wanamwasi Mungu, walikuwa wanapigwa. Mungu alikuwa anawaacha mara zote, lakini wakirudi wakitubu, Mungu anakuwa pamoja nao, Mungu anatembea nao. Sasa kuna faida za kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Faida ya kwanza, Mungu ameahidi baraka. Ahadi za Mungu ni kweli na za haki. Ahadi za Mungu ni hakika. Akisema atafanya, akiahidi anatenda. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Na ahadi ya Mungu ni uzima. Ahadi ya Mungu ni baraka. Ahadi ya Mungu ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu ni neno lake. Bwana asifiwe. Mungu ameahidi baraka. Na ukimsikia Mungu, nataka nikwambie, anaachilia bonuses. Anaachilia bonuses. Anaachilia marupurupu. Inawezekana labda ukakosa muda wa kuombea watoto wako, lakini the fact that unamsikia Mungu, Mungu anaachilia marupurupu kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye shule yako, hata kama uone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameahidi baraka. Tusome Kumbukumbu ya Torati 28. Ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Lakini mimi nitasoma mistari miwili. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata ukishasikia sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema na kuyashika maagizo yake, maagizo yake anayekuagiza leo. Anasema ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote, manake wewe utakuwa juu. Anasema utabarikiwa mjini, Utabarikiwa kijijini. Kuna mwingine ukienda mjini, Mungu, kibali cha Mungu kiko na wewe. Ukienda kijijini, kibali cha Mungu kiko na wewe. Anasema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Atabariki kapu lako la unga, manake atabariki kazi ya mikono yako. Hicho kitu unachokifanya Mungu atakubarikia, hata kama unakiona ni kidogo kiasi gani, Mungu atakubarikia, atakiongeza. Mungu atakuongeza kwenye elimu yako. Mungu atakuongeza kila mahali, ataongeza ngozi yako ukiisikia sauti ya Bwana na kuifuata. Kumbe siri iko kwenye kusikia na kuifuata na kutii. Siri ya baraka iko kwenye kusikia na kufuata na kutii. Ndio maana Samweli anamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko sadaka. Maanake ukitii utatoa sadaka, si ndio? Usipotii hutatoa. Ndio maana kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo Bwana atakubarikia, na baraka za Mungu zinatajirisha, zinatajirisha, wala huzuni haichangamani nazo. Bwana atakubariki, atakutajirisha kwa hekima. Bwana atakutajirisha kwa ufahamu. Bwana atakutajirisha kwa maarifa. Bwana atakutajirisha kwa fedha na dhahabu, kwa sababu anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Bwana atakutajirisha. Hizi nyumba tunazosema Bwana atakupa, magari Bwana atakupa, watoto Bwana atakupa. Hivyo vyote ni utajiri. Hekima ni utajiri, ufahamu ni utajiri, maarifa ni utajiri. Na nilikuwa nasoma mahali fulani, wanasema katika level za utajiri hekima ni namba moja. Alafu fedha, kinachonishangaza fedha wameandika kwamba iko huku chini mwishoni, lakini leo tunaona fedha kama ni kila kitu, na ni kweli ni jawabu la mambo yote. Lakini ukiwa na hekima, mwangalie Suleiman alipomwomba hekima, Mungu alimpa kila kitu. Kwa hiyo Mungu atakubarikia kwa hekima, Mungu atakubarikia kwa maarifa, Mungu atakubarikia kwa ufahamu, Mungu atakubarikia kwa fedha, Mungu atakubarikia kwa magari, Mungu atakubarikia kwa kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameahidi baraka. Jambo la pili, Bwana atapigana na adui zako. Bwana atapigana na adui zako. Kama ni adui masikini, Bwana atapigana nao. Unapotii, Bwana atapigana na ufukara. Bwana atapigana na magonjwa. Bwana atapigana na pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Atakayepigana na wewe atapigana na Mungu, kwa sababu umesikia na kutii. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atawafanya adui zako kupigwa mbele zako, lakini ukiisikia sauti ya Mungu na kuitii. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu, watoto wako watabarikiwa. Bwana atabariki watoto wako. Bwana atabariki uzao wa tumbo lako. Tunaposema watoto wetu watakuwa bora, njia nzuri ni kutii. Njia nzuri ni kutii neno la Bwana. Bwana atabariki watoto wako. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4, anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Watabarikiwa watoto wako. Watabarikiwa watoto wako. Unapotoa zaka, Bwana anabariki kizazi hata kizazi. Kuna mahali Biblia inasema uaminifu wake unadumu vizazi hata vizazi. Manake Bwana hata kama wao hawafahamu, wewe unapotoa, Bwana anabariki watoto wako. Bwana anainua watoto wako. Watoto wako wanakuwa hodari mashuleni, watoto wako wanakuwa bora. Kumbe siri ni kutii na kusikia neno la Bwana. Faida ya tano, tunaposikia sauti ya Bwana Mungu wetu, Mungu anatusaidia kukua kiroho. Kiroho chetu kinaongezeka. Nataka nikupe mfano mmoja. Kuna tofauti kubwa ya mtendaji na mtu anayesikia.
Hata makazini, kuna mtu unaweza kuwa unamwambia anasikia sana, mwingine unaweza ukahisi anasikia, yani hasikii sana, lakini yeye kutenda kunamtofautisha na huyu anayesikia na atenda. Ujuzi wake unaongezeka. Ujuzi unaongezeka kwenye kutenda, hauongezeki kwenye kusikia. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi ya Airtel, kazi zangu zile mwanzoni kabisa, bosi wangu alikuwa ana diploma, mimi nilikuwa na bachelor, na sio mimi, kuna watu walikuwa na masters, lakini bosi wetu alikuwa na diploma. Lakini ukiuliza, alikuwa na ujuzi wa muda mrefu, ana experience kuliko sisi. Yaani yeye ndio alikuwa anatuelekeza kazi. Lakini unapoisikia sauti ya Bwana, Mungu anakusaidia kukua kiroho, kwa sababu unasikia na kutenda, kiroho chako kinaongezeka. Ukisoma Petro wa kwanza 2 mstari wa 2 anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na maziwa yasiyogoshiwa ni neno la Mungu, ni pure milk. Neno la Mungu halijakopiwa. Yaani kuto kugoshiwa ni kuto kukopiwa maana. Maana yake neno la Mungu limejaribiwa mara saba likaonekana linafaa. Lina nguvu, lina uwezo wa kubadilisha, lina uwezo wa kuponya nafsi na roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukilisikia neno la Mungu inakusaidia kukua kiroho, kwa sababu unalisikia na kutenda. Kule kutenda kunatengeneza ujuzi ndani yako ambao unakufanya wewe ukue kiroho. Usibaki hivyo ulivyo, usibaki kuwa mchanga. Bwana asifiwe. Lakini faida ya mwisho, imani yako inajengwa katika mwamba, manake huwezi kuyumbishwa. Mathayo 7 mstari wa 24 na 25, Biblia inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mungu anamfananisha mtu anayesikia neno la Mungu na kulitenda kama mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Unaposikia neno la Mungu na kulitenda, maanake unajenga nyumba yako juu ya mwamba. Yatakuja mafundisho potofu, hutayumbishwa. Yatakuja majaribu, hutayumbishwa. Zitakuja dhoruba, hutayumbishwa. Kutakuja kukatishwa tamaa, hutayumbishwa, kwa sababu nyumba yako imejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Sasa sehemu ya mwisho, kuna hasara ya kuto kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata, na hasara zake ni mbaya. Kuna hasara ya kuto kusikia sauti ya Mungu na kuifuata, ziko hasara. Hasara ya kwanza ni laana. Laana zitakujilia. Na nilikuwa naangalia laana maana yake ni nini? Ni ukosefu wa Mungu, ni ukosefu wa kibali cha Mungu katika jambo lolote unalofanya. Mungu anakuwa hayuko radhi na wewe. Unakosa kibali cha Mungu katika kila jambo unalofanya. Mahali pengine nikasoma ikasema laana ni mkusanyiko wa mabaya yote yanayompata mwanadamu. Na laana, ogopa laana ambayo Mungu ameiachilia kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie sana. Hasara zake ni kulaaniwa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 mpaka wa 17, Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Manake utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Laana ni kinyume cha baraka. Kila utakachokishika hakitafanikiwa. Utatumia akili yako na ujuzi wako na nguvu zako zote, hautafanikiwa. Ndio maana askofu alikuwa anatufundisha hapa kama wiki mbili au tatu zilizofuata, hakuna baraka nje ya kumtegemea Mungu, haziko.
Anayetoa baraka ni Mungu na anayelaani ni Mungu. Anayepandisha ni Mungu na anayeshusha ni Mungu. Soma Biblia yako vizuri. Bwana asifiwe. Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, lakini kama haitoshi utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, kazi zako zitalaaniwa. Hata kama unaweka juhudi kiasi gani, usipoisikia sauti ya Mungu wako kwa bidii, laana itakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Hakuna mtu anapenda kulaaniwa. Laana ni mbaya kwa sababu milango yako yote inafunga. Kila kitu kinafunga. Milango yako yote inafunga. Laana si nzuri. Lakini hasara ya pili, unasababisha laana kwa watoto wako. Unapokosa kuisikia sauti ya Mungu, unasababisha laana kwa watoto wako. Mungu hataachilia baraka kwa watoto wako. Anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako, watoto wako watalaaniwa. Kama tulivyosema, laana, baraka zitakwenda kizazi hata kizazi, vivyo vivyo laana zitakwenda mpaka kwenye kizazi chako. Yesu atusaidie. Utapigana watoto wako wawe bora, hawatakuwa bora. Lakini kumbe kuna laana, kumbe milango imefunga, kumbe Mungu amekasirika kwa sababu hatujaisikia sauti ya Bwana na kuifuata. Lakini hasara nyingine, Bwana atakuambatanisha na tauni. Tunajua tauni, tunajua haya majanga ya korona, tunajua hizi tsunami, ile ni tauni. Tunajua haya majanga yote yanayotokea. Bwana atakuambatanisha na tauni, utaambatanishwa na magonjwa. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 28:21, Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi ingiao kwa kuimiliki. Tauni ni mbaya. Kwa hata hizo fedha utakapokuwa unazipata, unaweza ukashangaa unahangaika kutibia magonjwa, lakini kwa kutokuisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Mungu anasema atakuambatanisha na tauni. Hakuna mtu anayetaka kuambatanishwa na tauni. Hakuna mtu anayetaka laana. Hakuna mtu anayetaka kulaaniwa. Hakuna mtu anayetaka kutokufanikiwa. Hakuna. Ndio maana tunapigana kufanya kazi, ndio maana tunapigana kusoma ili tufanikiwe. Lakini kuna njia ya Mungu hapa ya kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Lakini kama haitoshi, usiposikia sauti ya Mungu, mauti itakupata. Biblia inasema mauti itakupata. Inaweza kuwa mauti ya kiroho, kiroho chako kikafa. Inaweza kuwa mauti ya mwili. Ukisoma katika Isaya 65 mstari wa 12b, Biblia inasema, Isaya 65 mstari wa 12b, mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyoyafurahia. Mungu anasema nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, mkachagua kutenda mambo mabaya. Tukaamua kumtenda Mungu dhambi. Labda Mungu amekukataza usizini, wewe unaenda kuzini. Mungu amekukataza usiseme uongo, unaenda kusema uongo. Mungu amekukataza usisengenye, unasengenya, unafarakanisha watu kanisani. Mungu amekataza. Anasema kwa sababu hamjaisikia, nilipoita hamkuitika, na niliponena hamkusikia. Anasema nitawaandikia kuuawa. Unaweza kiroho chako kikafa au mwili wako ukafa, chochote kile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu asiyetaka kufa. Kuna mahali fulani, kuna clip fulani ilikuwa inatembea, mtu akawa anasema tu kama tungekuwa tunapapenda mbinguni, kila mtu angekuwa anasema mimi naomba nife kwanza. Lakini ukiita hapa mtu anataka kufa, hakuna mtu atakayekuwa tayari kufa. Na kifo ni adhabu ya mwisho kabisa katika jamhuri.
Hapa Tanzania ukisikia mtu amenyongwa ni adhabu ya mwisho kabisa, yaani imefikia mwisho. Mtu anaweza akafungwa maisha, wakataka wasimnyoke, kwa sababu kifo ni adhabu ya mwisho. Na Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Manake dhambi ni mbaya. Ichukulie tu kwamba adhabu ya mwisho ni kifo, yaani ile ya mwisho kabisa. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti. Atusaidie Yesu. Bwana asifiwe. Atusaidie Yesu. Sisi sote kama kanisa, Bwana atusaidie kuyashika maagizo yake na kuyatenda. Lakini ya mwisho, usiposhika maagizo ya Mungu na kuyatenda, unaanza kuzoelea mambo ya Mungu. Unajua iko hivi, mambo ya Mungu ni mambo ya imani, ni mambo ya imani. Unaanza kuzoelea kwa sababu wewe kila siku unasikia utende, unaanza kuona hii kawaida. Unaambiwa kufunga na kuomba, hufanye. Huoni faida za kufunga na kuomba, labda kuutiisha mwili wako kama Mwalimu Tita alivyotufundisha. Ukiwa unazoelea, ukiwa unasikia hutendi, inageuka inakuwa mazoea. Kwa hiyo mazoea, anza kutenda kile unachosikia, jizoeze. Biblia inasema tujizoeze kufanya kuwa watauwa. Jizoeze, jizoeze. Masuala ya Mungu ni masuala ya imani. Inawezekana ukasikia kuhusiana na uponyaji ukaona mbona Mungu aniponye. Wewe endelea kuamini, endelea kuomba. Masuala ya Mungu ni masuala ya imani. Usipofanya hivyo, mazoea yanaingia, unaanza kuchukulia mambo ya Mungu mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Yesu atusaidie sana. Nimesema kinachotofautisha ni mtazamo, ni mwitikio. Unaitikiaje mambo ya Mungu? Unayachukuaje mambo ya Mungu? Neno la Mungu la mwaka linapotoka unalichukuaje? Unakimbia nalo au unaliacha madhabahuni? Mungu anapozungumza kwa habari ya sadaka unaichukuaje? Unaacha madhabahuni au unasema sadaka ni nyingi sana? Mungu anapozungumza kuhusiana na kuhubiri unaichukuaje? Hicho ndicho kitachotofautisha na watu wengine. Mwitikio. Simama kwa miguu yako. Mwitikio. Bwana asifiwe. Naamini Bwana amesema na wewe asubuhi ya leo. Naamini kabisa na nasikia amani moyoni mwangu kwamba Mungu amesema. Na sisi wote hapa kuna siku tulisikia Mungu akasema. Inawezekana tulidharau, tuliona kama Mungu achezaye, kama wake wa Lutu. Neno la Mungu ni puuzi. Kuna siku tulisikia Mungu akizungumza hapa madhabahuni, tukachukulia kawaida. Nataka nikwambie, Mungu wetu ni wa rehema na wa haki. Bwana asifiwe. Una uwezo wa kufanya vizuri, una uwezo wa kufanya vyema tunapoelekea mwisho wa mwaka, ili tumalize na Bwana, ili tumalize vizuri. Unaweza kufanya zaidi ya hapo, kwa ubora zaidi ya hapo. Kuna wakati tunafanya, lakini tunafanya chini ya kiwango. Kuna wakati tunafanya, lakini sisi tunafanya kinyume na matarajio ya Mungu alivyotutaka tufanye. Kama unamhitaji Mungu asubuhi ya leo akusaidie, neema ya Mungu ipo, itakusaidia. Inua mkono wako kama unahitaji Mungu akusaidie. Kama tunamhitaji Mungu atusaidie kushika na kutenda sawasawa na mapenzi ya Bwana, sawasawa na neno la Bwana. Inawezekana wewe ni mwimbaji, inawezekana wewe ni mhubiri, inawezekana wewe ni mwalimu, lakini umetenda chini ya kiwango. Mwambie Mungu akusaidie. Sema kwa maneno yako, Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Neno lako ni uzima. Kuna mahali nilitenda isivyo, kuna mahali sikuisikia sauti yako, kuna mahali nilidharau sauti yako, kuna mahali nilitenda chini ya kiwango, lakini leo nimelisikia neno lako. Neno lako ni uzima na neno lako limenibadilisha. Ninakuomba neema yako Bwana, Ninakuomba unisaidie, ninakuomba uniwezeshe kuishi sawa sawa na maagizo yako, sawa sawa na hukumu zako, sawa sawa na maneno ya watumishi wako. Nisaidie Bwana. Roho wako Mtakatifu ambaye ni msaidizi anisaidie kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki sana.